Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Ni time nyingine tena tunakutana katika Top Level Tz na issue ambayo husu mwanamuziki Mbosso kutoka WCB Wasafi.
Ndio.
Mbosso, video mpya ya Haijakaa Sawa imetoka. Ni video kali ambayo ina feeling, lakini pia Haijakaa Sawa ni nyimbo ambayo watu wengi sana walikuwa wakikubali na watu wengi sana walikuwa wakingoja video vile ambavyo itakuwa. Ni kichupa fulani hivi ambacho kina feeling kali sana.
Inavyojulikana Mbosso ni mtu ambaye ana mashairi sana. Umeona, ukiangalia nyimbo zake nyingi ni nyimbo ambazo anakuwa na mashairi, alafu vile vile watu wanamkubali sana Mbosso. Na tumeona hii audio alitoa muda sana hii nyimbo na alikuwa hajaifanyia video. Lakini tumeona leo hii ameiachia, inazidi kufanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube.
Yeah, ni nyimbo ambayo watu wengi sana walikuwa wakitamani kuona video yake, lakini ukumbuke kwamba hii nyimbo kabla haijatoka audio ni wimbo ambayo Mbosso aliwahi kuposti kipande kwenye Instagram, kipande kifupi ambacho kilikuwa akiimba live na gitaa.
Yeah. Ndio.
Watu wakapenda sana kile kipande ambacho alikuwa akiimba Mbosso.
Ndio.
Lakini baadaye wakaja kuona Mbosso tayari amerekodi, ameachia audio. Watu wakaona audio moja kali sana.
Yeah. Kali sana.
Lakini watu wakawa wanataka kuona inakuwaje video itakuja kwa mfumo gani?
Itakuja vipi? Bana, vipi umeionaje idea ambayo ameitoa Mbosso katika video hii ya Haijakaa Sawa?
Itakuja vipi video? Idea ya video ni video nzuri sababu ukiangalia wimbo wenyewe unahusu maisha, yani maisha yake ni kwamba yani ni maisha fulani ambayo mshikaji anapitia kwenye hustle, umeona?
Ndio.
Anapitia kwenye hustle, kwa hiyo vitu vingi sana vigumu ambavyo anavipitia, lakini mambo kama hayaendi hivi. Kwa hiyo kama anamwambia mtoto mzuri hivi amvumilie, mambo bado hajakaa sawa, anamvumilie, ipo siku moja fanikiwa kile kitu ambacho wao wanatamani kufika.
Ndio. Amvumilie. Na ukiangalia Mbosso amekuwa mtu ambaye anakuwa na ubunifu sana. Kati ya wasanii ambao wanazidi kila siku kunapokucha wanazidi kupanda dau ni Mbosso.
Yeah.
Umeona, tumeona Mbosso nyimbo nyingi amezitoa zimekuwa yani zimefika viral sana kwa watu. Watu wamezikubali sana.
Yeah.
Na Mbosso amekuwa mtu fulani hivi ambaye yani ni msanii fulani hivi ambaye anakubalika sana kwa watu wengi, umeona.
Yeah.
Julikana Mbosso alikuwa pale ya Moto Bendi, watu walikuwa wanamkubali sana, umeona?
Yeah.
Na mpaka sasa hivi bado watu wanamkubali sana.
Hatari sana.
Yeah.
Yeah. Lakini unavyoona Mbosso pia ni mmoja kati ya wanamuziki ambaye pia amejizolea mashabiki wengi sana kutokana na tungo zake.
Yeah. Ndio.
Unajua mshikaji fulani ambaye ana tuvineno neno fulani hivi vya Kiswahili Swahili vile vya kwenye kamusi hivi.
Ndio.
Kwa hiyo Mbosso ni kitu ambacho kinambeba sana. Sijajua ni kwa nini Mbosso ameamua kuja na muziki wa tofauti na wasanii wengine.
Unajua nikwambie kitu? Style. Unajua kuna style fulani hivi ukiipatia au ukaona watu wananikubali mimi kwa staili hii. Ukisema ubadilishe tena watu utawapa tena vigumu wewe kukufuatilia, umeona?
Yeah.
Kwa sababu watu wanajua, unajua kuna baadhi ya mashabiki unawapata kwa mziki wako wa aina hii fulani unaofanya, unapata mashabiki. Watu wanakupenda kwa hii style ambayo ulionayo. Ukija ukisema siku change inakuwa tena kitu, unakuwa unabadilisha tena mfumo wa mashabiki zako.
Unawahamisha watu.
Ehe, unahamisha watu. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanakukubali kwenye hiyo style ambayo ulikuwa nao, wanakuwa wanasema vipi tena, mbona tena ka change.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tena utafute tena mashabiki kwa upya sasa ambao watakubali na style ambayo umechange. Kwa hiyo Mbosso ana style fulani hivi ambayo anakubalika sana.
Yeah.
Style fulani hivi kama yani maneno yake ya kinani, ya kipwani pwani fulani hivi ambao watu wanavutia sana.
Hatari sana. Wimbo wa Haijakaa Sawa ya Mbosso ni wimbo ambao unaonekana hata video yake inaonekana kwa chini imetafsiriwa kwa maneno ya Kiingereza. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inaonekana Mbosso yuko nayo serious sana. Watu waielewe, watu ambao hata waelewi kwa lugha ya Kiswahili waelewe kwa kile kitu ambacho ametafsiri pale chini.
Ndio.
Ni nyimbo yeah.
Hata mimi nimependa idea. Idea nimependa kwa sababu kutafsiri nyimbo ni kitu kizuri. Hata wale ambao hawajui, umeona?
Yeah.
So kila mtu kwa sababu anaendaga kufanya show sehemu nyingi mbalimbali. Kwa hiyo akiwa anaimba hata watu wanakuwa tayari wanajua inamaanisha nini. Kwa hiyo ni moja kati ya kuexpand tu muziki wa Tanzania au kuexpand Kiswahili.
Yeah. Yeah, lakini chengine kuhusu Mbosso ni kwamba wiki iliyopita alichukua tuzo Uganda ya alichukua tuzo ambayo ni tuzo yake ya kwanza kwa mwaka huu bwana, kubeba Uganda Mbosso.
Ilikuwa ni tuzo yake ya kwanza na watu imewashtua sana kwa sababu alikuwa na competition na wasanii wakubwa.
Watu imewashtua kwa sababu ukiangalia Mbosso amekuwa msanii ambaye Afrika hapa anakubalika sana. Na kuchukua tuzo pale Uganda imekuwa yani imekuwa kama kitu fulani hivi ambacho Mbosso amekuwa kama mara mbili sasa. Kama mara mbili anachukua tuzo, lakini sehemu tofauti nani tofauti tofauti.
Anachukua tuzo. Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo amekuwa mtu ambaye anakubalika sana.
Na video ya Haijakaa Sawa naona watu wengi sana na mastaa wengi sana wamekuja kucomment, lakini pia mashabiki wengi sana wameonekana kuridhika na wimbo na video ya Haijakaa Sawa.
Ndio.
Naona kuna mtu mmoja anaitwa Eriko Davido kutoka Nairobi anakuambia from Nairobi to Dar, Mbosso is East Africa hot shot at the moment. Huyu kutoka Nairobi amecomment hivi. Lakini kuna mwingine anaitwa Strick anakuambia kama unapenda Mbosso from Kenya piga like tusonge.
Mbona wa Kenya tu?
Wa Kenya bwana. Unajua wa Kenya bwana wana support sana mziki wa Bongo ujue.
Wana support sana mziki wa Bongo na
Support sana. Hata ukiangalia wasanii wengi wa Tanzania ambao ni wakubwa Tanzania huwa Kenya wanahiti sana. Unaweza kuona wanahiti zaidi hata hapa ambao tunawakubali.
wana hit sana.
Kwa hiyo Wakenya wamekuwa watu ambao wanauelewa sana mziki wa Bongo Flava.
Ndio. Na show zile ambazo alikuwa anafanya Mbosso Kenya zilikuwa alikuwa anabeba kijiji sana. Alikuwa anafanya show ambazo yani I say so ana machimbo.
Mbosso ana machimbo yake Kenya. Kuna Mombasa kule, Malindi, sijui wala wapi, kuna yale machimbo yake kabisa. Hapo ukifika kule yani kama kwake yani.
Kama kwake, kama yuko TZ Mbagala.
Kama yuko Bongo. Kuna huyu mwingine anaitwa Julia anakuambia Mbosso I love this song. Haya like kwa Mbosso kisha chungulieni kule kwangu pia na kuposti. Huyu ni mshabiki anaenda kumposti kwenye akaunti yake. Yeah, wengi sana. Lakini kuna mwingine anakuambia anaitwa Eddie anakuambia so love the song from Australia, we love you Mbosso. Huyu anatokea Australia. Kuna mwingine anakuambia wa kwanza comment za Mbosso hapa. All the way from Canada, ameweka bendera yake na akaweka alama fulani kama anaonyesha appreciate kwake.
Ana appreciate sana.
Huyu mwingine anaitwa Tuisenge Emmanuel anakuambia watu wanampenda sana Mbosso, wa like i comment. Huyu mwingine anakuambia kama umeelewa unasubiria video kama mimi, gonga like hapa, WCB for life. Mwingine anakuambia wa kwanza naombeni like zenu. Huyu anakuambia nani mwingine Somalia hapa, huyu anatoka Somalia.
Somali.
Huyu mwingine anakuambia wapi like za Nairobi, Always with Mbosso forever. Huyu kutoka Nairobi. Hatari sana. Yeah.
Bana, hiyo noma sana hiyo.
Hatari. Lakini kuna mwingine anaitwa Dorin anakuambia I am from Ghana, I wish someone will teach me Swahili, I love you Tanzania. Eh bwana, mtoto huyo kutoka Ghana huyo anataka afundishwe Kiswahili bwana.
Noma sana. Atakafundisha Kiswahili. Unajua bwana, Kiswahili kina, yani kina ladha yake fulani hivi ambayo yani watu huwa wanatamani sana kukijua.
Yeah. Yeah.
Tumeona sasa hivi Kiswahili kinazidi kusambaa sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Tumeona kati ya lugha ambazo zinazidi kusambaa kwa haraka, Kiswahili nacho kinasambaa kwa haraka sana kwa sababu ya yani the way matamshi yalivyo, yani matamshi fulani.
Yeah. Yeah.
Hata katika songs ukiangalia nyimbo nyingi ambazo zinaimbwa kwa Kiswahili zinapendwa sana, umeona? Tofauti na lugha zingine kama lugha za Kiganda, umeona?
Yeah. Yeah.
Lakini tunaona Kiswahili kinachukua nafasi kubwa sana.
Yeah.
Ni lugha ambayo inakuwa ina yani watu wanatamani sana kuijua.
Yeah.
Kwa hiyo Kiswahili ni lugha ambayo inazidi kufanya vizuri sana, na ndio maana watu wengi sana huwa wanatamani kujua Kiswahili, huwa wanatamani kusikia nini kinaimbwa, umeona?
Kwa hiyo Mbosso naye anazidi kuipeleka Kiswahili mbali zaidi.
Yeah, anazidi kupeleka mbali Kiswahili.
Na kuna watu wengine wanakuambia kama watu Bongo tubadilike, tuimbe mziki ambao utakuwa lugha labda ya Kiingereza ambao unaimbwa na watu wengi sana duniani. Wewe unalionaje katika hilo?
No, hapana. Mimi naona hapana. Kwa sababu bwana chetu chetu. Inabidi tukipromote chetu kifike mbali.
Yeah.
Una lugha, unajua mafanikio huja kwa lugha, umeona? Lugha inaposambaa sehemu nyingi tofauti tofauti ndio mafanikio menyewe. Sasa tunapoimba kwa lugha za kigeni tunakuwa tena yani inakuwa sasa tayari tunatawaliwa sasa. Tunatawaliwa kwa sababu tunapotumia lugha za wenzetu, maana yake sasa sisi wenyewe chetu hatukikubali.
Yeah.
Kwa hiyo Mimi ninavyoona ni vyema tukatumia lugha yetu ya Kiswahili.
Yeah.
Yeah.
Ya, nyimbo mpya ya Mbosso hiyo Haijakaa Sawa ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kwelikweli, lakini pia comment za mashabiki zimezidi kuwa tamu kwelikweli. Watu wengi wakaonekana kuridhika na kile kitu ambacho amekifanya Mbosso kwenye video, lakini pia ubunifu mkubwa sana ambao umeutumia kwenye video ikionyesha maisha halisi kabisa.
Ndio. Alafu katumia ubunifu fulani tu, yani nomo yani.
Yeah.
Umeona yani
Hatari, yani video fulani ambayo inakushawishi, afu unajua hii wimbo ukusikiza kwa makini kama mtu ambaye unapitia kwenye hustle fulani afu kwenye mahusiano, inakupa uchungu zaidi wa kuweza kupambana zaidi.
Ndio. Inakuingia. Yeah.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inaweza ikamfundisha kijana. Hii ni nyimbo ya mapenzi, lakini inaweza ikakufundisha kijana ambaye uko kwenye mahusiano na mtu wako ila mambo hayajakaa sawa, ukatia nguvu zaidi kutokana na hii nyimbo ili mradi mambo yaweze kwenda sawa.
Yeah.
Kama nyimbo fulani ambayo inaita faraja hivi kwenye inaita faraja fulani.
Ndio. Inaleta faraja fulani hivi.
Kwa hiyo nyimbo fulani kali sana ambayo Mbosso Khan, mtu mwenye kamusi yake kichwani.
Yeah. Haijakaa sawa.
Kali sana. Haijakaa Sawa ni ngoma kali sana ambayo tunaiona sasa hivi, ni muda mchache imetoka, lakini watu wengi wanaenda kuview kwenye akaunti yake ya YouTube. Kwa hiyo nyimbo ambayo inaonekana inaenda sana sana sana.
Na unajua Mbosso huu mwaka bwana amekuwa na mafanikio sana.
Yeah.
Umeona? Kuna vitu vingi vikubwa sana amevifanya ndani ya huu mwaka.
Sana sana sana.
Umeona? Hivi ameachia video ngapi mpaka sasa hivi?
Mbosso mwaka huu ameachia video sikusei kama tatu.
3.
Yeah. Lakini pia ukizungumzia mafanikio ya Mbosso huwezi kuacha mafanikio ya kumjengea wazazi wao nyumba.
Kuwajengea wazazi nyumba ya gari.
Lakini pia kuwanunulia wazazi wake gari. Kwa hiyo ni moja kati ya mafanikio ambayo na gari yake yenyewe ya kinyama sana.
Na gari lake mwenyewe.
Kwa hiyo Mbosso ni msanii ambaye kwa Tanzania sasa hivi ana mafanikio makubwa kwenye maisha yake, lakini pia ana mafanikio makubwa sana kwenye industry yake ya muziki vile ambavyo inakwenda.
Yeah. Ndio.
Na Afrika sasa hivi inamtambua Mbosso ni nani, na ndio maana anachukua tuzo kutoka nje ya Afrika.
Yeah.
Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, hii ilikuwa ni uchambuzi mfupi kuhusu wimbo mpya wa video mpya ya Mbosso Haijakaa Sawa.
Yeah. Ndio.
Unaweza ukaja comment yako hapo, umeionaje hiyo video?
Ionaje hii video? Na sisi tutapita.
Na kitu na sisi tutapita hapo kutazama. Sasa ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, kisha kaa kidogo, bonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata update zetu kila wakati.
Bana, mimi naitwa jina moja tu Ndoleli TZ.
Mimi nijue kama Ngovi the Don.
Bye bye.
Asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.